Asubuhi hii. Kufuatia kifo cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Said Mwambungu kilichotokea katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma na watumishi waliowahi kufanya naye kazi wamemkumbuka kwa namna tofauti, hasa katika aina yake ya uongozi na kushikamana katika upendo na amani. Mwandishi wetu Hamza Mashole anasimulia zaidi kutoka Ruvuma.
Septemba 13 mwaka 2011, marehemu Saidi Thabiti Mwambungu alianza majukumu yake ya kutumikia nafasi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, na Juni 26 mwaka 2016 alipata uhamisho wa kwenda ofisi ya waziri mkuu na nafasi yake ya ukuu wa mkoa wa Ruvuma kuchukuliwa na Dr. Binilith Mahenge. Kutokana na kifo chake, baadhi ya wananchi na watumishi aliowahi kufanya nao kazi wamemkumbuka kwa namna ambavyo aliwatumikia.
Alikuwa ni zaidi ya kiongozi, alikuwa kama baba yetu, mlezi wetu. Hakusita kutukanya tulipokosea, na alikuwa anasimamia sana sheria na taratibu. Kwa kweli, baada ya kupata taarifa zake imetushtusha sana na tumehuzunika sana.
Mzee Mwambungu alikuwa kiongozi wangu, kiongozi mkubwa wa nchi hii, mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara kubwa kabisa, mtu mwenye huruma, mtu mwenye kuwajali wasaidizi wake kwa namna ya kipekee, mtu wa kutoa ushauri, nasaha, wa kukushauri pale ambapo wanakaa kama wanakosea kidogo, mtu ambaye ana maamuzi sahihi yasiyo kubagua wala kupendelea mtu na kwa wakati sahihi.
Nao baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea wamezungumzia walivyoguswa na kifo cha Saidi Thabiti Mwambungu.
Lakini kwa kweli ilikuwa ni kiunganishi kikubwa sana kati ya serikali na sisi wananchi. Amefanya makubwa ambayo kwa kweli hatutaweza kuyasahau.
Kwa sisi wana Ruvuma tutamkumbuka sana kwa kuhamasisha maendeleo ndani yetu wa mkoa wa Ruvuma, hususani mambo ya maendeleo ya mahoteli, biashara na kilimo, pamoja bila kusahau na timu yetu ya Majimaji mkoa wa Ruvuma. Alikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Mwambungu.
Enzi za uhai wake Mwambungu alikuwa akisisitiza umoja na mshikamano katika jamii, hususan katika swala zima la kukuza amani ya nchi.
Maisha haya yana changamoto nyingi ambazo tunatakiwa kukabiliana nazo, na watu wa kutusaidia ni ninyi viongozi wetu wa dini, ni wazee wetu nyinyi. Mtusaidie ili na vijana wetu nao waishi maisha kama ya kwenu, waishi umri kama wa kwenu, na tuendee huko juu kabisa.
Hadi kifo kinampata, Mwambungu alikuwa ni mwajiriwa na mtumishi katika ofisi ya waziri mkuu. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.